Yes, warigani mwanamichezo, karibu katika dondoo, na hapa tunaangazia mengi ya kimichezo. Langu jina ni Onesmo Ngaiza, mkali wa dimba. Nikiendelea kupepesa macho pembeni, niko na Said bin Said akitokea kule visiwani Zanzibar. Tayari tuko hapa, tutaweza kujurisha mengi ya kimichezo ambayo yamezidi kujiri hapa Tanzania bara. Kubwa zaidi ni siku ya wananchi, na pamoja na hayo ni Simba Day, siku ya Lunyasi. Mengi yamezidi kutokea na wamecheza michezo ya kirafiki. Tunataka tuzungumze kiuchambuzi zaidi mifumo, namna ambavyo kikosi kilicheza, na tutaweza kukuangazia yote haya. Saidi, uko poa kabisa?
Mimi niko vizuri Onesmo.
Uko safi?
Niko safi kabisa bwana.
Umerejea
Yes, nimerejea, yes, na mechi tumeziona, kwa hiyo tunategemea makubwa sana kwa hizi klabu mbili ambazo siku zao ndo zimepita. Jumamosi Simba, Jumapili Yanga.
baada ya mechi za gizani. Rasmi tumemshuhudia Lunyasi Simba akicheza katika dimba la Benjamin Mkapa.
Sawa sawa.
Pengine wewe uliona nini? Jicho la juu juu kabisa, mchezo wa kwanza, pengine kikosi cha Simba ulidhani kitacheza vile ama muunganiko wa timu wewe kwako unauona vipi?
Na uona bado kocha ana kazi ya ziada kuendelea kuunganisha kikosi chake. Ukiangalia kikosi cha kwanza ambacho kimecheza, kuna baadhi ya watu tumeona walikuwa kwenye namba ambazo pengine hawakuwa bora sana. Mzungumzia mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye mara ya kwanza ilitokea kama winga ya pembeni, lakini mara ya pili baada ya kufanya sub kocha tuliona alirudi kwenye namba yake namba 10 ambayo ilikuwa bora sana. Kwa hiyo tunaona kuna baadhi ya wachezaji ambao wakicheza kwenye namba ambazo wao wamezizoea pengine wanakuwa bora sana. Nimeliona hilo, lakini kingine nimeona kwa mifumo ya kocha Davis Fadlu amekuwa na mifumo ambayo ya kushambulia zaidi, yani nyuma watatu watano mmoja juu. Kwa hiyo unaona kabisa wawili juu. Kwa hiyo unaona kwa kikosi ambacho kimeanza, Fadlu ni kocha ambaye anapenda sana wachezaji wake washambulie. Kwa hiyo naamini kuna kitu kikubwa ambacho anakitengeneza, pengine kama akipata combination ya kueleweka Simba itakuwa bora sana. Na ukiangalia kwenye safu ya kiungo cha katikati, Simba pia walikuwa bora sana kipindi cha pili, baada ya kuona mara ya kwanza alianza na Ngoma pamoja na Mzamiru Yasin pamoja na Awesu Awesu, lakini baadaye tuliona akafanya sabu akaingia Deborah Fernandez ambaye na Okejepha walikuwa bora sana eneo la katikati, lilimpa uwanja mpana sana Jean Charles Ahoua kuweza kujimwambafai kule mbele, na uliona kuna kipindi alikuwa anarudi nyuma kuchukua mipira nyuma kupeleka mbele, alikuwa yuko bora sana. Kwa hiyo na imani pengine labda anaweza kutafuta combination nzuri kwenye safu ya kiungo cha katikati ambacho ndio eneo mama kwenye mchezo wa mpira, kwa sababu ukiweza kuunganisha kutoka katikati kwenda mbele, nafikiri katikati ndio mashambulizi yanapoanza, sio? Kwa hiyo naamini kutakuwa na kitu bora sana hapo mbele kwa klabu ya Simba.
Uwezo wa Awesu Awesu tunashuhudia Joshua Mutale pamoja na wachezaji wengine, pengine kwako wewe nani alikuonesha kiwango cha kikubwa zaidi?
Nilimwangalia Mutale, amekuwa bora sana, ni winga ambaye akiwekwa pembeni ni kama anaingia kati. Amekuwa msumbufu, ana uthubutu wa kwenda kugongana na mabeki, ana uthubutu wa kuwafuata mabeki. Kuona namuona mbali sana, namuona mchezaji ambaye atakuja kuwa msumbufu sana kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo na imani kadri anavyozidi kupewa nafasi na kuaminiwa, naamini kuna kitu kwake anakijenga kwa pengine anaweza kuja kuwa star wa Simba, kwa sababu hivi sasa kila mtu anamzungumza, na ukiangalia hata mashabiki ambao wengi wameenda kutazama mpira, wengi wao walikuwa wanasema nakuja hapa kumwangalia Joshua Mutale anachezaje. Kwa hiyo unaona tayari kwa mashabiki washamtengeneza kana kama star wao kwenye timu, na pengine akiendelea kufanya bora zaidi, pengine atakuja kuwa star na kuimbwa sana kutokana na aina ya mchezo wake anaocheza. Ni winga ambaye ana vitu vingi ambavyo vina faida ndani yake kwenye timu.
Pengine tukirejea kwako tarehe 8, unaona vipi mchezo Simba alivyocheza, pengine anaweza kuikabili vema Yanga Afrika?
Inawezekana kwa sababu unajua siku zote dabi haitabiriki, japo kiufundi Yanga wako bora kwa sababu ni timu ambayo imekaa kwa muda mrefu, wachezaji wengi wamezoeana. Ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji ambao wameongezwa kwenye kikosi, kwa hiyo kuongeza kwao na wengi wao wanaijua ligi ya Tanzania, kwa sababu unamzungumzia mtu kama Dube, Baleke, wote wamecheza kwenye ligi ya Tanzania kwenye timu tofauti tofauti. Dube ametokea Azam, Baleke alishacheza akiwa na Simba.
Yes, Duke Abuya pamoja na Aziz Andabwile.
Duke Abuya alikuwa Singida. Yes, wote ambao wanaijua ligi ya Tanzania, tofauti na Simba ambao wengi wao wametoka kwenye ligi tofauti tofauti, wengine Ivory Coast, Nigeria na wengine kwenye sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona kwa Yanga ukiangalia kikosi chao hakina mabadiliko makubwa, wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo unaona kidogo kwa upande wa Simba watakuwa na haso, kwa sababu kocha bado ni mpya anatafuta combination, lakini vile vile wachezaji wengi bado hawajaelewana. Lakini kadri tunavyozidi kwenda kwa muda uliobakia, naamini kuna kitu anaweza kutengeneza, kwa sababu hii dabi inaweza haihitaji sana tuseme kuelewana kihivyo, lakini na imani Jitihada za mchezaji mmoja mmoja uwanjani pengine inaweza kuchagiza dabi ikawa bora zaidi katika siku hiyo ya tarehe 8.
Yes, tunaendelea kuchagiza katika dondoo za kimichezo. Jana wananchi walikuwa na siku yao muhimu kabisa, na wao wakaita siku ya wananchi. Wamecheza on paper, makaratasi yameonekana mara baada ya ushindi. Tunaona Young Africans, pengine nini maoni yako? Tunataka tusikie mchango wako, unaona wapi kikosi cha Young Africans kuelekea msimu ujao?
Kikosi bora ukiangalia kikosi ambacho kimeanza, nimeona kuna baadhi ya wachezaji ambao walipewa nafasi ambayo pengine sio nafasi zao za kucheza, japo nilisha kumshuhudia mtu kama Andabwile akisema yeye kokote pale nyuma ukimweka anacheza. Alishacheza kama beki wa kati akafanya bora, lakini nafasi yake mama ni kiungo wa chini ambaye ni namba 6, ni mbadala wa Khalid Aucho. Amekuwa bora sana kwenye eneo hilo na tumeshuhudia katika michezo kadhaa ambao alicheza hususan kule South Africa alikuwa bora sana kusema ukweli, lakini kwa mchezo wa jana kuna mistake ambazo zilifanyika. Ukiangalia hata kwenye goli la kwanza, goli ambalo alipiga free header fuadi wa Red Arrows Rick Banda.
Wa Red Arrows.
Ukiangalia udhaifu ambao alionyesha Azizi Andabwile kwenye lile goli ni udhaifu ambao haupaswi kujirudia rudia katika mchezo, kwa sababu unapofanya kosa ndo hapo hapo watu wanakuadhibu. Kwa hiyo ukiangalia kwenye eneo ambalo alicheza jana hakuwa bora sana. Kwa hiyo na imani kadri siku zinavyozidi kwenda kocha anaona mchezaji gani acheze nafasi gani na aweze kuperform vizuri. Na ukiangalia ni mchezaji mpya ambaye ameingia kwenye kikosi kwenye msimu huu. Kwa hiyo na imani kwa kikosi cha Yanga ambacho nimekiona kuna maingizo mapya. Kadri wanavyozidi kuchezeshwa kwenye kikosi naamini wanaweza kuzoea kikosi. Ukiangalia hata Chama ambayo jana alicheza hakuwa bora sana, bado ana ile uoga kwenye kikosi kwa sababu Yanga ni timu kubwa, Yanga ina pressure kubwa, pengine watu wanategemea makubwa zaidi kutoka kwa Chama. Kwa hiyo ile pressure watu kutegemea makubwa, pengine bado ile kitu ambayo inamsumbua, lakini kama akitulia, akicheza kwa kurelax, naamini mambo anaweza kawa mazuri zaidi kwa upande wake.
Kwa kumalizia, pengine wewe unavyoiona dabi ya Kariakoo tarehe 8, ushindi unaweza ukapeleka wapi, ama uchambuzi wa kikosi ambacho unakiona Young Africans pamoja na Simba, kwa kumalizia kiufupi?
Kwangu mimi naona ni mechi ngumu. Siku zote mimi kuitabiri dabi kwangu mimi naona ni ngumu sana. Licha ya Simba ni kikosi, ana kikosi ambacho ndo wachezaji wapya wengi, lakini uwezo wao huwezi kuubeza. Kwa hiyo na imani kama watafight vizuri sana kwenye huo mchezo, mchezo utakuwa mgumu. Siwezi kumpa Yanga moja kwa moja, yes, japo ana kikosi kizuri, kikosi ambacho wachezaji wengi wamezoeana, lakini pia wachezaji walioongeza wako bora sana, kwa sababu ukiangalia katika safu ya ushambuliaji Yanga alikuwa kihaso, alikuja Konkoni akapotea, lakini akaja Guede vile vile akufanya vizuri, lakini kuna watu wameongezwa ambao wanaijua ligi hii. Namzungumzia Prince Mpumelelo Dube, lakini vile vile unamzungumzia mtu kama Jean Baleke. Kwa hiyo unaona kuna watu wameongezeka, wana uwezo mkubwa sana kwenye safu ya ushambuliaji, lakini huwezi kuibeza Simba ambayo wako bora pia katika kila eneo. Mukwala ameonyesha, nimemuona mchezaji ambaye ana uwezo wa kupambana sana katika eneo lake, ana haso, anapambana na mikimbio yake, unaona kabisa kuna kitu anacho atakuja kukiadi kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo na imani hiyo mechi itakuwa ngumu kutokana na vikosi viwili kuwa bora, lakini vile vile hata kama Simba hawana muunganiko, lakini na imani ile dabi, joto la dabi kila mtu analifahamu. Unajua dabi ni mchezo ambao kila mchezaji anataka kuonekana kwenye huo mchezo, lakini kila mchezaji anapambana ili kuweza kuonyesha kitu kwenye timu yake. Kwa hiyo na imani kadri siku zinavyozidi kwenda wachezaji watakuwa wanapewa ile motisha ya dabi yenyewe, kwa sababu dabi inajulikana, dabi ni ngumu. Kwa hiyo kila mchezaji akiangalia dabi ilivyokuwa ngumu, na imani mchezo utakuwa mgumu, wachezaji watapambana ili kuweza kupata matokeo katika timu zao, dabi itakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi siwezi kumpa nani ataweza kuibuka na ushindi.
Pengine katika 100% za kushinda kati ya Simba na Yanga, we Yanga unampa asilimia ngapi?
Mimi naweza kutoa 50-50, yani 50 kwa 50.
Yanga 50 na Simba 50.
Simba 50, yes.
Na shukran sana. Bana, tulikuwa na Said bin Sakhidi, langu jina ni Onesmo Ngaiza, mkali wa dimba, nikiendelea kulindima na kuletea mengi ya kimichezo. Tulikuwa hapa tukiendelea kuangazia namna ambavyo vikosi viwili hivi vya Simba pamoja na Yanga vinaenda kukutana katika dabi ya Kariakoo tarehe 8, sio mbali, tukiendelea kuchagiza mengi ya kimichezo zaidi. Tutakuwa mtaani, pengine tuweze kusikiliza maoni ya mashabiki mbalimbali. Toa comment yako, pengine wewe Simba unampa asilimia ngapi pamoja na Young Africans, asilimia ngapi unaweza kumwachia? Alifanya kamera iweze kuonesha kile ambacho unazidi kukiona kwa macho angavu na HD kupitia Rabbi TV. Ni Sancho mtaalamu, tukimuita mwana wa mfalme kutoka kule Mgadal Abiros. Shukran sana.